Mheshimiwa Rais ataka wananchi kulipa kodi kuleta maendeleo.
Kwa baadhi ya nchi za wenzetu, wananchi wao kwa wao, yani wakibaini wewe broni unakwepa kodi, unashughulikiwa.
Yes. Yeah. Kikamilifu kabisa.
Wananchi
Wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu wanaamini kwamba wewe unatuhujumu, yani wewe ndiye ambaye unakwamisha Shughuli za maendeleo haziendelee kwa sababu haulipi kodi.
Ndio. miradi ya maendeleo ya nchi yetu.
Kodi si miradi inatekelezwa kupitia kodi ya mwananchi Kama haulipi tunapataje shughuli?
kabisa. Inakuwa shida kidogo.
Hiyo ni kwa wenzetu. Sasa huku kwetu pia moja kati ya changamoto nyingine iliyopo ya ile fedha ambayo mimi nalipa kodi, ni kweli inakwenda kutekeleza mradi?
Kwa wenzetu. Watu wanashindwa kuwa wazalendo wa moja kwa moja wa kulipa wao wenyewe.
Maswali pia huwa ni mengi.
Wanapata tabu kwa sababu wametoka kusikia kuna maafisa wa ukusanyaji wa kodi wana ukwasi. Sasa mtu anasema sasa namna gani bana tunalipa kwa ajili ya kwenda kuongeza ukwasi wa watu? Inakuwa sio sawa. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri tusimwangushe Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais.
Anahamasisha watu wakalipe kodi. Watu tunataka tulipe kodi, lakini hizo kodi ziende zikafanye kazi elekezi.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.